Na wewe kwani wewe unasemaje? Tuanze kwenye picha mpaka kwenye ngoma.
Mi nadhani hapa
Na hili usiogope matatizo. So hayana hata matatizo haya.
unajua Tanzania tuna utamaduni nadhani wa yani hamna freedom ya speech hamna.
Tuna utamaduni wetu au? Okay.
Kwa nadhani labda Baraka alivyosema ikaonekana kama labda anakashifu, lakini mimi nadhani ni opinion. Kila mtu ana uhuru wa kusema opinion yake, na mimi nadhani sitatoa opinion yangu, lakini Baraka opinion yake sio kashfa, ni opinion. Kwa hiyo utamaduni, naona tuna utamaduni fulani tunachukulia vitu kidogo lakini nadhani opinion zinaruhusiwa kwenye muziki.
Ubinadamu. Aika, mbona umecheka sana yani? Kama unalo la kusema hivi.
Ulichosema na sisi tulikiongelea hilo hicho hicho mimi na Naril baada ya kuona Baraka the Prince ametuma ile comment kwenye group. Tulisema kwamba wasanii wote wangekuwa na uwezo kama wa Baraka the Prince kuongea kile wanachojisikia moyoni, basi tungeenda mbali, maana wengi sana wanakuwa wanadanganyana.
Nyimbo kali wakati nyimbo mbaya no bana.
Sio mimi nilichosema, lakini.
So kweli.
Kwa watu yaani nilichokuja kugundua kwamba ni watu wanaogopa kusema ukweli, si ndio? Eh?
Kwa jinsi ambavyo mtu atakuchukulia baada ya kusema ukweli.
Okay. Yeah, like
Lakini siku zote mtu ambaye anakuambia ukweli huwa anakusaidia. Unajua zile eh?
very true. Very true.
Ana big shout out kwa Ruge Mutahaba, mmoja kati ya watu ambao walininyoosha, unajua zile.
Sure.
Nafanya yani show naenda kujitamba mbele yake. Boss, umesikiaje show ya leo? Mbaya kabisa, mna show mbaya umewahi kuifanya kama hii.
Ah.
Da. Naona sasa shughuli ninayo, au sio bana?
Eh bana eh. Eh.